Yakanusha madai kuwa kuna mtoto aliyeibiwa pamoja na hospitali hiyo mama katika hospitali hiyo mapema wiki hii. Hii ni baada ya video kusambaa mitandaoni na kudai kuwa mama mmoja aliyekuwa amejifungua pacha alipoteza mtoto mmoja, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, ni kuwa usimamizi wa hospitali hiyo umesisitiza kuwa mwanamke huyo alijifungua mtoto mmoja tu na wala sio pacha.
Katika video hii ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni takriban siku 3 zilizopita, wanawake kutoka hospitali ya Mama Lucy wanasikika kupaza sauti wakililia haki kwa madai kuwa mama mmoja alijifungua pacha ila mtoto wao mmoja alitoweka ghafla katika hospitali hiyo. Jumanne ya leo, usimamizi wa hospitali hiyo ya Mama Lucy umevunja kimya chake kuhusu swala hili na kusisitiza kuwa ni mtoto mmoja pekee aliyezalishwa kwa njia ya upasuaji.
That video clip that is going round is misplaced, is inaccurate, is untrue, of which we are not certain what the aim and the agenda is.
Kwa kutumia kamera za kisiri za CCTV, familia hiyo ilipata ujuzi kuhusu yaliyojiri siku ambapo mama huyo alijifungua, na hapo ndipo babake mtoto alionekana kuridhishwa na uchunguzi huo na kukiri kuwa mkewe alikuwa amejifungua mtoto mmoja, kwani hawakuwa wamefanya ukaguzi wa kimatibabu wakati ambapo mkewe alikuwa mjamzito.
Hapa katikati huwa maconfusion inakuwa ni mingi, lakini mimi mwenyewe nimesimama, nimefuatilia, nimepata ukweli ya kwamba mtoto ni wa kike na ni mmoja.
Usimamizi wa bodi ya hospitali ya Mama Lucy wakiongozwa naye mwenyekiti wa bodi hiyo Doris Kemunto wanasema kuwa mama huyo alisafirishwa katika hospitali hiyo alipohitaji matibabu ya dharura na ukaguzi ulifichua kuwa alikuwa anatarajia mtoto mmoja pekee.
Ultrasound was done, which revealed a single live intrauterine pregnancy at 30 weeks and 6 days. So this was not corresponding to her gestation by dates, and hence we added her diagnosis of fetal growth restriction.
Hospitali ya Mama Lucy imekumbwa na utata mara kwa mara, hususan suala la utepetevu wa kimatibabu, suala ambalo lililazimu serikali ya kaunti ya Nairobi kuidhinisha bodi mpya mwezi wa Aprili mwaka jana. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Asante.